Mimi leo nataka niwanyoshe.
Yaani hapa game mimi nashinda mapema, tunawapiga kama motini.
Yaani ah.
Nipeni mavi.
Toa mavi wewe.
Ah, toa wewe.
Mchezo unakwenda huko.
Mchezo unaendelea, wewe toa mavi haya.
Ah, mimi mavi sina bana.
Chimba kama una lamba.
Nalamba mavi.
Mimi sina.
Mimi mwenyewe sina. Nilijua hauna ili tukulambishe ulevi hizi mbili.
Subutu, ngoja hapa, inarudi tena hapa, ikifika hapa mna hapa mbili.
Subiri. Subiri. Oh. Twende kisu.
Kisu.
Ah.
Sina kisu.
Ndio lamba.
Subiri ni kidogo. Subiri ni kidogo.
Kwa hiyo utalamba.
Hello?
Lamba mama kunywa nne.
Njema. Habari za huko? Hata huko kwetu jambo wote. Ufurahie. Wakina Gigi. Wamekuwa mibaba, wamekuwa waume kweli kweli, wanaweza kuoa hapo akatuletea wajukuu hapa na wakwe zetu. Ndiyo bwana. Lini? Karibu sana, karibu sana, tunakusubiri kwa hamu kubwa bwana. Miaka mingi bwana, miaka mingi nao. Yupo tunaona naye hivi mara moja moja hivi. Sawa kabisa. Karibu bwana, karibu wakati wote ndugu yangu. Karibu sana sana. Bwana. Watu wawili wawili.
Nani?
Zuberi.
Eh?
Zuberi. Sasa mkumbuka Zuberi huyu.
Sasa simkumbuke wa watoto wako.
Eti Zuberi huyu. Mimi namjua Zuberi. Ah. Zuberi huyu hapa na kwa nani hapa? Kwa mzee Yogo. Mdogo wake kabisa, mdogo wake mzee Yogo. Tumbo moja, baba moja mzee Yogo. Yule Zuberi. Yogo mzee Yogo, huyo mzee Yogo. Mdogo wake tumbo moja, baba moja, baba moja, ngoja mtoto. Huyu hapa. Angalia mbona huyu bwana. Akija wiki ijayo naondoka naye mjini.
We.
Niwaambie kitu baba. Sasa kwa mimi nisha kuwa star kwenye muziki. Kwa zaidi ya huyu.
Sasa
Zuberi anakuja wiki ijayo.
Meza kujua.
Na safari hii akija naondoka naye.
Amen.
Hata hii simu kaniletea yeye. Hii simu katumia. Unakumbuka? Nilikuwa na akatumia bwana nikaenda posta. Najua kutumia mpaka leo sijui kutumia.
Unajua kupiga?
Leo kupiga na kupokea.
nakwambia wewe unanitia tu hiyo sifa.
Hakuna. No, mwenyewe kila zangu zangu muda kidogo hapo. Nakwambia mimi sina mchezo ndugu yangu.
Ameshakunywa wenzake?
Aya,
Nishakunywa.
Cheza wewe.
Nacheza mimi.
anacheza yeye.
Sasa
Mchezo ushazunguka.
Au kamari
Bado.
Nacheza mimi. Jamani nazitoa hela zinaniuma hizi nipatikane kadi. Kadi.
Ah, kazi.
Kadi.
Kunywa kwanza tano.
Tano.
Oya, hapo unajua kuna oda ya mchicha wewe.
bana, kama mambo yako ndio unakufa nayo bwana.
Mimi sasa ningepiga hela hapo leo niambie, wa, labda nitoe jelo hapo. Nitoe buku. Bwana nataka nikaimbe. Bwege.
Ziggy.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba.
Shemeji.
Naam.
Viny Ziggy.
Oh.
Wanangu. Mzee Zuberi.
Ah, ndo mzee Zuberi kumbe.
Da, mimi nafurahi kukuona mzee wangu. Nilikuwa nakusikia tu.
Sawa. Na mimi nimefurahi zaidi sana kukutana na nyinyi, manake nakumbuka ni kitambo sana tangu nikiwaona mkiwa bado wadogo wadogo.
Yeah.
Lakini sasa mshakuwa
Miaka inaenda.
ni sawa. Naam. Nilikuwa kidogo nimekuja katika shughuli zangu huko, ndio nikakutana na mama yenu. Tumeongea ongea, akaniambia kuna vijana wangu kule bondeni, twende ukaone wanavyoendeleza kilimo, basi ndio nimekuja kuwajulia hali. Kwa hiyo
Tupo tunapambana pambana kidogo.
sawa, nashukuru sana. Hivi sasa nilikuwa nataka niondoke nirudi katika shughuli zangu nyingine. Kwa hiyo Mungu akijalia tutaonana tu wakati mwingine.
Inshallah.
Sawa, si tupo tunapambana na kilimo hapa, si unajua ndo urithi wa Mwafrika.
Sema nini mzee wangu?
Naam.
Ukienda mjini na mimi nichukue bana. Mimi naimba imba sana.
Eti eh?
Mimi ni msanii wa kuimba.
Oh, kwa hiyo ni hizi nyimbo zenu za kisasa sio eh?
Tena nyimbo Bongo Flava, hip hop, singeli. Yaani vyote yani staili zote.
Vizuri sana. Basi usijali. Mimi nitakapokuwa mjini nitaangalia nitakusaidia namna gani. Unaona?
Tashukuru sana.
Hamna tabu. Shughuli nyingi sana.
Basi sawa.
Haya, ni njema mzee.
Haya jamani, endelezeni kilimo, ndio uti wa mgongo.
Haya, sawa.
Kilimo ndio uti wa mgongo.
Safari njema.
Mdogo wangu, nafurahi umekubali wito, umekuja, lakini unanisikitisha sana. Kweli mdogo wangu, takriban miaka 10 imepita nimekuita kuja kwangu, Tena unakuja mikono mitupu kabisa bila hata sukari tu, wakati nasikia kwa majirani huku umepeleka mizawadi kibao. Ya akili gani hiyo mdogo wangu hiyo?
Wewe kwako sio kitu kizuri, lakini kwangu mimi ni kitu kizuri. Na mimi ni heri nichukue hizo zawadi niwapelekee majirani kuliko kukuletea wewe. Mtu ambaye huna utu, huna ubinadamu, hujui thamani ya mtu ni kitu gani, kwa kuendekeza mambo yako tu ya kiushirikina ushirikina hapo. Wewe ni shetani tu.
Ndio akili yako inavyokutuma. Lakini nikuulize, muda wote huo kweli nimekuwa nikikutumia ujumbe na taarifa na zinahakikisha zinakufikia kabisa na kuita urudi hapa nyumbani, angalau uje tuangalie angalie mipaka yetu ya ardhi aliyotuachia marehemu baba yetu, tuweze kuiweka sawa, lakini umekuwa uitiki wito.
Niulize,
Ni kwa nini?
hivi hapa kwako nakuja kufanya nini? Hebu fikiria kwanza. Mke wangu mwenyewe, mke wangu mimi, wewe umemtoa kafara na wanangu pia. Alafu leo mimi nakuja hapa kwako, mimi nakuja kufanya kitu gani? Wewe unatamani hata unimalize mimi, lakini huwezi. Nakwambia huwezi.
Sijakuitia hayo na kusisitiza. Mimi naomba tuongee mambo ya sasa na sio hayo yaliyopita. Hiki kijiti unaelewa fika kwamba nilikabidhiwa na marehemu baba yetu, na sasa hivi mizimu ya ukoo wetu imekuchagua wewe ili uweze kukiendeleza.
Sio kwa upuuzi huo. Mkeo mwenyewe kakutoroka. Na wanao je? Upuuzi huo mimi nakwambia ishia hapo hapo. Next time utakuja kujuta.
Unaondoka hata hatujamaliza lolote, eh?
Hebu tuonje kwanza, pengine usikute ni
Unasikia miogo.
Yaani miogo ni mizuri sana. Unajua hii mbegu aliyokupa mzee nani yule? Mzee Mapinduzi. Ah, hii mbegu nzuri miogo. Leo unakula muhogo unausikia.
Tena napendwa. Ukipeleka sokoni haikai. Alafu inanyang'anyiwa. Tamu, nzuri. Kama tungekazana tukapanda shamba lote lile tungevuna kweli kweli.
Kweli. Ingetufanya hata tukapata pesa kununua mbuzi mwingine.
Cha uvivu mwanao hapa. Hapa ucha uvivu mwanao ukimwamsha mgonjwa tayari. Hata kwenda shamba.
Alumwa nini?
Jamani.
Malaria.
Wakati wa kula sio vizuri kusemeana mabaya.
Jioni ngoja, jioni urudi mkute. Yo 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 yo.
Ujue baba wewe unanichukulia mimi poa sana.
Anachana.
Ila kumbuka hata kina Mondi, kina King Kiba, kina Bill Nass, umeelewa, kina Bravo, Star yule.
Bravo. Mwanao yule.
Walianza hivyo hivyo. Kwa hiyo usishangae siku moja mimi hapa nakuwa bonge moja la superstar. Alafu wewe unakuita mbele safari. Mbele tunamuita baba yake Ziggy wa kimataifa. Alafu unakuja na suti pale pam pam pam.
No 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 ndoto za ajabu ajabu.
Sikiliza sasa. Alafu mama anampiga soso. Mama unajua soso zile?
Ala.
Alafu bro kwa sababu una mwili mwili nini utakuwa bouncer wangu.
Haya ona.
Haina noma baba.
Ana mawazo wewe. Ndio kusema kujenga. Sasa mwanangu shamba hili. Ili shamba hili halimtupi mtu. Tia nguvu zako huko kwenye shamba.
Vipi mnasemea na maneno mabaya? Alafu sikiliza mume wangu, siku zote dua zuri ndio linalolea mtoto. Sasa mtoto kama ana maono yake, muache. Tunachotakiwa sisi wazazi kumpa baraka. Tunaweza tukajikuta siku tunapanda ndege.
Mara mwisho umepanda lini ndege?
Wao sio? Wala sijajua, wala kama kusogelea bado.
Unaona sasa.
Mbona Mwaidi atapanda ndege?
Tena atapanda bombardier zile.
Hii ya nani? Rais ya Magu.
Ya Magu. Ya Magufuli.
Zawela, Zawela, Zawela.
Zawela Mkavya. Nilikuwa najiuliza hivi ni nani huyo anakuja kwenye himaya yangu sasa hivi?
Ni mimi mkuu.
Leo unalipi?
No. Wewe acha tu. Nahitaji kiganja cha mtu kwa ajili ya kazi yangu mkuu.
Hiyo kazi ndogo sana. Lakini yale mafuta ya mtu si bado unayo?
Ninayo mkuu, ndio.
Hayajaisha.
Yapo kibao ya kutosha.
Unayo, hayajamalizika.
Hapana, bado hajamalizika. Ninayo.
Inatakiwa uje hapa saa 6 kamili tukafukue maiti.
Kwa hiyo nahitaji kuja na ndege au pikipiki ya manyoya?
Njoo na pikipiki ya manyoya. Hapa ni karibu sana, hatuwezi kupanda ndege. Na uhakikishe unailisha damu ya kutosha pamoja na nyama ili iweze kutubeba sisi sote wawili. Unajua kazi zangu zilivyo za uhakika, na hiyo maiti kazi yangu mimi.
Zawela, Zawela.
Zawela Lukuvya.
Kesho mkuu.
Saa 6.
Oh, saa 6. Asante.
Zawela, Zawela.
We songo, we songo, we songo, Zawela Mkavya.
Zawela Lukuvya.
We songo hisa. Zabwela zabwela. Oh. The Don.
Mzee.
Hii kazi inatakiwa ianze Jumapili usiku saa 8 ukiwa uchi. Upo tayari?
Sawa ndio.
Hii dawa unatakiwa upake kabla hujaanza kazi.
Sawa mzee.
Hii hakikisha unamimina katika shimo kabla hujaweka kiganja. Na hii kiganja hii unaenda nacho pale huku ukitamka maneno. Sawa?
Sawa.
Na hii hapa kidogo kidogo unaweka kwenye mfuko, ukiweke mfukoni kila sehemu unapoelekea, ila hakikisha kwamba usiingie nayo chooni wala bafuni. Sawa?
Sawa mzee.
Unaweza kwenda.
Asante sana mzee.
Karibu.
Kwenye safari hiyo utachaji hii begani?
The Don. Una mashaka na kazi yangu? Huwa mimi najiamini. Na huwa malipo huja baada ya matokeo. Kwa unaweza ukaenda.
Asante sana baba.
Karibu mzee.
Siofu, ndio maana mimi naachia vitendo ya kazi. Ila zawadi nitaletea kwenye safari hiyo. Utafurahi mwenyewe.
Zawela zawela.
Zawela Dido.
Fanikiwe. Fanikiwe. Zawela mkavya.